Jamii fulani waliishi watoto wengine wadogo tu wenye umri wa hawa wanaosherekea leo waliotuleta hapa. Kwenye hiyo jamii kulikuwa na familia yenye watoto wawili na wazazi. Japokuwa wale watoto walikuwa na shida moja, kwamba walikuwa wasumbufu kweli kweli, vivuruge kweli kweli, wanaambiwa hawaambiliki, hawasemezeki. Kila mtu akawa analalamika kwa ajili ya watoto hawa. Mara nyingi hata wazazi wao wenyewe walipowatuma waliondoka asubuhi wakarudi jioni wachafu, hela zimepotea, walichotumwa hawajaleta. Walipoenda kucheza na watoto wenzao waliwapiga, waliwadhulumu. Watu wakawa wanarudi nyumbani wanalia, wamehangaika, wakiuliza shida nini? Kwamba watoto wa fulani wamenipiga. Vile vile walipoenda shuleni wakawa na shida kama hizo, wakawa na tabia za udokozi udokozi, wanachana madaftari ya wenzao, wanawaibia makalamu, watu wakawa wanachoshwa nao. Vile vile majirani wakawalalamikia sana, wakasema sasa, hao nyinyi wazazi, yapo mmeshindwa kuwafundisha watoto wenu wasicheze na watoto wetu, watengwe, wasiwe pamoja na wakwetu, watawafundisha tabia zisizofaa, watawapotosha. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu walitengwa, lakini kwa kuwa wazazi hupenda watoto wao, walijitahidi, wasema, na sasa tufanyaje? Tuwasaidie hawa watoto wawe watoto wema, wasikilize. Kwa hiyo wakawa wanaongelesha, kama ni viboko wakawacharaza kweli kweli, lakini bado wakaendelea kuwa na zile tabia zao za kuvuruga vuruga, utundutundu kidogo, usumbufu, lakini wazazi hawakuchoka. Mara nyingi majirani walipoambia hawa watoto wako wafungie huko kwako, wanatusumbua, wanatusikitisha, wanatuletea mahangaiko, hawakukata tamaa. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu, wazazi hawa wakajiambia wenyewe kwa wenyewe kwamba kwa kweli tumejitahidi, viboko tumewacharaza, kuzungumza nao tumezungumza nao, tumejaribu kuelekeza namna ifaavyo, lakini hawasikilizi. Sasa tutafanyaje? Baada ya kufikiria kwa muda mrefu, hawakukata tamaa. Siku moja wakasema, labda tuende parokiani, twende na watoto wetu tukazungumze na baba paroko, tumwelezee majanga, shida zao, matatizo wanayotuletea. Kwa bahati nzuri, siku hiyo walipoamka asubuhi, wale watoto wao wakakubali kuandamana nao, wakaenda. Walipofika parokiani, wakampata baba paroko na wakamweleza kwamba hawa watoto wamesumbua kweli kweli, hatuna amani, kila mtu anatuzungumzia vibaya kwa ajili ya watoto wetu, wamesema tumeshindwa kuwalea. Baba paroko baada ya kuwasikiliza akawaambia, sawa baba, sawa mama, naomba nikaongee na watoto wako, lakini tutafanya hivi, utaniitia mmoja baada ya mwingine, nikazungumze nao nione namna ambayo tutakavyowasaidia. Basi mtoto wa kwanza akaitwa, akafika kwake baba paroko. Paroko hakuzungumza mambo mengi, alimwangalia yule mtoto akamkazia macho na kwa sauti kali akamuuliza, we dogo, Yesu yuko wapi? Yule mtoto akawa anashangaa shangaa, paroko ameniuliza Yesu yuko wapi, maana yake nini?
Basi baada ya muda mfupi tena paroko akamkazia macho na kwa mara ya pili akamuuliza kwa sauti kali, "Dogo, Yesu yuko wapi?" Yule mtoto akaingiwa na hofu, akaanza kutetemeka, akawa anasikitika sana moyoni, anajiuliza uliza, paroko ameuliza Yesu yuko wapi? Maana yake nini? Basi tena kwa mara ya tatu paroko akamkazia macho na kumuuliza, "Yesu yuko wapi?" Yule mtoto akaanza kulia, anatetemeka, hajielewelewi, hofu kuu imemjaa. Itambulike kwamba mtoto tunayemzungumzia alikuwa kivuruge kweli kweli, alikuwa haambiliki, alikuwa haambiwi chochote, lakini kwa mara ya kwanza akaonekana analia, ana hofu, wasiwasi umemjaa kiasi kwamba hawezi akajieleza tena. Paroko kumwona katika hali hiyo, akamwambia, "Dogo, toka nje, mwite ndugu yako nikazungumze naye." Alipoenda nje akawa analia. Ndugu yake yuko pale, akamwona, akamuuliza, "Kuna nini? Mbona umepatwa na masikitiko makuu? Wewe umekuwa jasiri, leo inakuwaje umefadhaika kiasi hiki?" Basi akamwelezea mwenzake, akamwambia, "Leo ni kubaya, pamewaka moto. Nimeingia kule ndani, baba paroko ameniangalia kwa macho makali na kwa sauti kali akaniuliza, Yesu yuko wapi? Nimejaribu kujiuliza uliza, ananiuliza anamaanisha nini? Lakini akawa anamwambia mwenzake, ninachoelewa ni kwamba Yesu amepotea, anatafutwa na wanatushuku sisi. Kikawaida hatujakuwa watoto wema, madaftari ya wenzetu yakichanwa ni sisi, kalamu ikipotea ni sisi. Mara nyingi tunatumwa hatuendi. Kwa hiyo tabia udokozi udokozi inajulikana kwamba humu kijijini ni sisi. Kwa sasa Yesu amepotea, haijulikani, hayupo, anatafutwa, wanatushuku sisi. Inaonekana leo tutakiona Yesu asipopatikana ni sisi tutapigwa kweli kweli. Sasa wakawa wanajiuliza uliza, tutajitoaje katika hali hii? Tumeshikwa kweli kweli, leo hatuponi. Yule mwenzake baada ya kusikiliza, naye pia vilevile akaingiwa na hofu, akawa anatetemeka, analia, hajui Yesu amepotea, haijulikani haliko, wanawashuku wao, kiasi kwamba akashindwa kuingia ndani na kumsikiliza na kwenda alikoitwa. Hofu kuu imemjaa. Lakini baina yao kukawa na kitu kimoja kizuri, kwamba walipokuwa wanalia, wanahofu, wanatetemeka, wakawa wanashauriana wakisema kwamba sisi wenyewe tukijitazama kweli sio watoto wema, mambo mengi tunayafanya yaliyo maovu, kwa hiyo ni kawaida sana watushuku. Na kwa kuwa kupotea kwa Yesu kumetuweka katika hali kama hii, basi kutokea leo ninabadilika, nitakuwa mtoto mtiifu, nitasikiliza, nitakapotumwa nitaenda na nitawasikiliza wakubwa wangu. Baada ya hapo, hata majirani wakawa wanashangaa kwamba je, hawa ndio wale watoto ambao tuliwaona waliokuwa na tuvuruga vuruga, waliokuwa na tabia za udokozi udokozi, kumefanyika nini? Watoto wale walijifunza wakabadilika, Na wakafahamu kwamba yale yote waliofanya kinyume kabisa na matarajio ya wengi hayangewafaa kitu. Siku zote sisi tunapowajibika kwamba kwanza tukamjue Yesu, tukamfahamu Mungu, tukafahamu kwamba yote yanaanza kwake, yeye mwenyewe anawezesha na kuyakamilisha. Sisi siku zote tumwaminie Mwenyezi Mungu ili kazi tunazozifanya siku zote zizae matunda yaliyo mema, yatujenge, huku sisi wenyewe tukitegemezana, tukijitoa kweli kweli kwa ajili ya kunawiri kwetu, kwa ukuaji wa taasisi hii na vile vile kwa ajili ya matokeo mema.